Yaani siku ya leo ni njema sana, tumeshukuru kuona Mungu ametufikisha tarehe 1 2026.
Ndio.
Tumeshukuru sana tena sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawa kama dawa kama kawaida, mimi nazungumza hapa, naitwa Dan Official. Napita mtaa kwa mtaa. Leo hapa tunataka tuweze kuzungumza na vijana ambao wapo hapa. Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Halo.
Bado anaongea kwenye simu. Basi tuzungumze na vijana hapa. Mambo vipi?
Fresh brother, mzima kabisa.
Mzima? Naona leo unaizungumziaje kwanza siku ya leo kuhusiana na mwaka mpya?
Leo ni siku njema kabisa kuiona. Wengi walifariki ila mimi nimefika na mshukuru Mola kwanza.
Kwa upande wenu nyewe hapa kwenye hichi kijiji chenu umefariki watu wangapi?
Hakujafariki mmoja hata mtu.
Hakuna hata mmoja ambaye alifariki. Na vipi, kwa nini leo hujavaa kama jinsi wanavyovaa wengine, na nguo ambayo ipo kwenye trending sasa hivi ni nguo ya sasampa. Vipi watoto wako aidha wadogo zako wamevaa nguo kama hiyo?
Hawajavaa kweli.
Hawajavaa?
Walivaa tu nguo za kawaida ile ila sio sasa hapa na mimi kivingine sijavaa, umri wangu ushapita kuvaa.
Na vipi kuhusiana na bodaboda, kwa sababu unajua vijana usipovaa utakuwa na bodaboda wako ambao unaweza ukazunguka zunguka mtaani. Vipi kuhusiana na bodaboda?
Bodaboda hivi namsubiri blaza achukue simu hapa, tuchomoke mambo yetu tena.
Mchomoke. Na kuhusiana na bodaboda mmepangilia kuzunguka kama masaa mangapi?
Make mpaka mida saa 1 usiku kabisa.
Hadi mida ya saa 1. Na vipi kuhusiana na mahusiano, labda kuna mtu ambaye utatoka naye?
Natoka kabisa. Nishakuwa tayari kabisa.
Utatoka na, naomba uweze kumtaja hata.
Blaza kazi.
Naomba uweze kumtaja.
Blaza. Ni vigumu sana.
Basi mimi nina challenge kwa ajili yako, nataka niweze kuuliza hivi kwa mwanaume anatumia krefi saa ngapi ili aweze kulewa kwa siku ya Bonane?
Sawa bro. Hata kreti mbili.
Hata kreti nzima. Bana wewe hapo krefi saa ili mtu alewe anatumia krefi saa ngapi?
Kwanza mimi bro, yani mimi huwaga sio mnywaji sana hayo mambo.
Wewe sio mnywaji.
Yeah.
Lakini unategemea, unamwangalia tu mtu huyo hapa hadi alewe anatumia krefi saa mbili au tatu.
Sasa hapo blaza nakuja sasa ni kutegemeana sasa na mtu binafsi hapo. Unajua bro, kwa hiyo yani katika ulevi kuna stage nyingi sana. Kuna mtu waga yani anaweza kafika hata stage akatumia kreti hata mbili moja, inawezekana.
Hata mbili au moja.
Eh, inawezekana bro.
Bana, sasa vipi kuhusiana na mahusiano, labda mtu ambaye utaweza kutoka naye kwa siku ya leo?
Yaani mimi kwa sasa hivi yani sina mahusiano maana nishaingia kwenye ndoa kwa sasa hivi.
Upo kwenye ndoa.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mke wako, huwezi kutoka naye leo?
Hamna, mke wangu mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio huyo hapa. Ndio maana alikuwa anazungumza yaani anakuwekea ulinzi au vipi?
Yeah. Yeah, sijui sasa.
Na vipi akikuona na mtu mwingine upo naye kwenye bodaboda atachukia au atakwambia kitu gani ambacho labda?
Sasa hiyo hapo yani inategemeana yeye mwenyewe sasa.
Sawa. Neno moja kwa mke wako akiwa yupo hapa hapa anatusikia.
Yeah, sema yeye bro. Mimi mke wangu nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah, na hakuna mwanamke yeyote ambaye nitakayempenda zaidi ya mke wangu. Yeah.
Sasa hao utakaokutana nao huko mtaani ambao najua leo watakuwa wamevalia vizuri sana.
Nikasema
Je, hawatomsahau shemeji huyo hapo?
hamna bro, siwezi nikamsahau.
Hawezi kumsahau.
Yeah.
Basi big up sana mwanangu.
Poa sana brother.
Sawa. Bwana, napita mtaa kwa mtaa kuzungumza na watoto. Watoto wamevaa. Kore mayae. Yeah. Eko. Wacha. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Sisi Kaindo.
Vipi unazungumziaje kuhusiana na siku ya leo?
Yaani siku ya leo ni njema sana, tumeshukuru kuona Mungu ametufikisha tarehe 1 2026.
Ndio.
Tumeshukuru sana tena sana.
Ya, na ukija ukiangalia kuna ambao walifariki. Vipi unazungumziaje kwa wale ambao walitangulia?
Pole sana kwa wale wametangulia, ila sisi tumefika, tumeshukuru Mwenyezi Mola.
Ya, na kuhusiana na nguo ambazo labda watoto walibahatika kuzipata, walipata nguo gani? Kwa sababu kuna nguo ambayo ipo kwenye chata sasa hivi inaitwa sasampa. Vipi kuhusiana na nguo hiyo?
Hayo nguo sasamba ni kawaida tu, kwa muonekano ni kawaida, lakini sasamba haijavutia sana.
Haijavutia sana.
Ndio.
Watoto wako wamevaa nguo ya bei gani?
Amevaa nguo ya 85,000.
Mtoto mmoja amevaa 80.
85.
85.
Ndio.
Na watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Kwa haraka haraka hapo ni kama 240,000.
Ndio.
Yote, yaani yote hiyo hivyo wamevaa tu wenyewe.
Viatu.
Wawili hao. Wawili hao.
Ndio.
Watatu sasa inakuwa
Hamna, watatu wa kuvaa ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Ndio.
Eh bana, naona tunateremuka hapa na mziki kabisa.
Yaani hapa tunateremka mdogo mdogo kwa sababu tumefika kwenye mwaka mpya.
Vipi kuhusu wali?
Ah, baba uko jikoni.
Asante sana. Na natembea na watoto na watoto na wenyewe. Mambo vipi? Mzima? Naona upo na soda. Wewe hii nguo inaitwaje kwanza? Hii nguo inaitwaje? Wanaitaga aje? Eh? Kaptula. Eh bana, sawa sana. Mambo mzima? Uko sawa? Wali uko wapi? Eh? Walikunyima wali? Watoto wamesema kwamba wameshiba na hapa tupo nataka tuongee na dada yetu, lakini amesema kwamba leo hawezi kuzungumza. Tunapita mtaa kwa mtaa. Ya, tupo mtaa kwa mtaa na hapa tupo ndani, tunataka tuweze kuzungumza na ambao wanakula wali muda huu hapa. Nataka tuanze kuzungumza na kijana mmoja baada ya mwingine. Vipi, unazungumziaje siku ya leo?
Ni siku nzuri tu.
Ni siku nzuri.
Okay, tunashukuru Mungu.
Vipi, naona hapa meza imejaa na lakini sioni vinywaji vya bia. Vipi kuhusiana na bia kwanza, watumiaji?
Sisi ni Wakristo, hatutumii bia.
Nyie ni Wakristo?
Ndio.
Sasa mbona mjanialika, lakini nimeona kwamba niweze kuingia hadi ndani kabisa.
Karibu, tupo. Chakula kipo.
Chakula kipo.
Ndio, karibu.
Basi zungumza kuhusiana na siku ya leo kwanza, unaizungumziaje?
Ni siku nzuri tu, tunashukuru Mungu.
Na iliendaje kwako?
Inaenda vizuri. Inaenda vizuri.
Asante sana kwa muda wako. Bana, nasogea kwa mtu mwingine, ngoja nikae tu hapa hapa katikati. Bana, vipi?
Safi kwema.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Bakari Asumani.
Bakari Asumani. Najua wewe ni mwalimu wa, sijui unafundisha sasa hivi Kiingereza sehemu gani labda?
Sasa hivi napatikana Agapa moja.
Gapa?
Agapa moja section Betheli pale juu.
Agapa. Ah, ndo unafundisha Kiingereza pale.
Yes.
Unafundisha kindergarten au second level?
Pale napanda, I think ni first level mpaka second level.
Na vipi unazungumziaje kuhusiana na siku ya leo kwanza?
Mimi kwangu naona kama vile siku ni siku tu, sio kwamba ni badiliko la tarehe, lakini mwaka mpya kwangu sio leo.
Sio leo.
Yes.
Ila naona nahisi unasherekea kuzeeka, si ndio hivyo?
Mimi sisherehekee kuzeeka wala mwaka mpya tuseme. Lakini leo niseme kwamba tu ni siku ambayo tariki zimebadilika. Mimi nafikiri ndio hivyo.
Na vipi kuhusiana na bia hapa? Maana naona nani meza limechafuka lakini bia hakuna. Vipi unazungumziaje?
Ah, mimi sio mpenzi wa bia.
Wewe sio mpenzi wa bia. Wewe ni mpenzi wa nini?
Tangawizi.
Tangawizi.
Yes.
Kwa hiyo unatumia tangawizi ngapi ili ulewe?
Nilewe? Hamna bana, mimi silewi.
Wewe ulewe.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikafikiri labda tangawizi na zenyewe zinalewesha.
Hamna, sijui.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Haya. Bwana, tunapita mtaa kwa mtaa na hivi tunataka tuzungumze na kaka wetu wa mwisho ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Bwana kakaangu, habari yako?
Poa poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Elijah Msafiri.
Elijah Msafiri.
Yeah.
Unashiriki kwenye kanisa gani?
Methodist.
Methodist.
Yeah.
Unaimba kwaya aidha wewe ni mpiga gitaa?
No, muumini wa kawaida.
Muumini wa kawaida. Na vipi unazungumziaje kuhusiana na siku ya leo kwanza?
Siku ya leo ni siku tu ya kawaida kama siku nyingine. Kubwa tumemaliza mwaka na tumeanza salama.
Ndio. Na kuhusu watoto wako, labda una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Yes.
Na ukija ukiangalia ni walikuwa wanapenda sana nguo za sasampa, ndo zipo on trending sasa hivi. Vipi kuhusiana na watoto wako au kukubana ili uweze kuwanunulia nguo kama hiyo?
Kwa upande wa mavazi sio tu kwa watoto, yaani kwa familia nzima mimi ndo mwamuzi mkuu kwa upande wa mavazi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo najua mke wangu atavaa nini, sio kila anataka yeye, na anavaa anataka mimi. So na watoto wanavaa kile ambacho mimi nataka.
Utakachokitaka.
Wakati mwingine huwa napenda kuwa unique. Watu wakivaa sana sasampa, mimi naenda upande mwingine.
Unahamia sehemu nyingine.
Yes, wakivaa Supreme, wakivaa Dior, mimi nahamia upande mwingine. Kwa hiyo napendaga kuwa unique. Na hivyo Yoyote ile ambayo haina brand.
Unahama kwenye nguo gani? Haina brand.
Yeah.
Kwa sababu wewe hutaki brand.
Brand naitaka kwa njia hiyo. Sio kwa njia ambayo wanataka wao. Yeah.
Basi sawa. Vipi kuhusiana na sherehe kwanza iliendaje kwa upande wako?
Sherehe yeah, inaenda kama kawaida tu kama unavyoona.
Kama ninavyoona.
Yes.
Vipi kuhusiana na bia labda, maana nimeshafika sehemu tofauti tofauti nakuta bia zimejaa. Vipi kuhusiana na bia?
Ya bia sio vitu vyetu kama ulivyopita hapa ndani.
Ndio.
Ya, na ndio maana hata crew yetu iko tofauti na zingine.
Ndio. Asante sana kwa muda wako. Shukran sana. Tunapita mtaa kwa mtaa tu. Yaani popote niite, popote popote popote. Ya mtaa kwa mtaa, na hivi tumeingia hapa, nataka nile wali pamoja na ndugu zangu kusherekea mwaka mpya. Unaona sinia limejaa pilau la kwenda hilo hapo. Mimi nataka nile itaka. Habari yako dada? Mzima. Vipi, unazungumziaje siku ya leo kwanza? Ndio. Umewanunulia nguo ambayo hazina jina. Kwa sababu gani? Na vipi kuhusiana na tambi? Naona kuna tambi hapo, kuna wali. Vipi, ilichukua kama bei gani kwanza wali wenyewe? 100,000 yote. Eh bana, kumbe hapa kuna hela bana. Chakula kipo. Lakini mimi sijapata soda.
Zipo soda zile zote.
Kwa hiyo mimi naweza nikajichagulia yoyote ninayoitaka.
Ndio.
Au naruhusiwa? Naomba sasa na mimi moja.
Mchukulie soda pale.
Wacha, nimeshapata soda sasa hivi, nataka ni enjoy. Unaona huku nafungua mwenyewe, sio tu kwamba labda leo ni siku ya furaha kwa yoyote yule ambaye anataka kunywa, basi karibu. Mtaa kwa mtaa, tunapita mtaa kwa mtaa. Bana, tuongozane.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.